Hatimaye mpira umerudi kwa kipa, misemo ya watu hii ya uwanjani. Anyway, Queen Darleen bana ametuthibitishia kwamba ile ndoa ambayo tulikuwa tukifahamu kati yake yeye pamoja na Isihaka Mtoro akiwa kama mke wa pili ama mke mdogo haipo tena. Yaani tayari imeshazikwa ama wameshaachana yeye pamoja na Isihaka Mtoro. Najua haya ni maswali ya watu wengi sana waliokuwa wanajiuliza baada ya Queen Darleen kuonekana kuwa kimya sana. Yaani ile kujidai jidai na mume wake ilionekana haipo tena, mpaka watu wakawa na maswali kuuliza ama kutaka kufahamu kwamba je, ni kitu gani kinachoendelea kati ya Isihaka pamoja na mke wake huyu Queen Darleen, kwa sababu tunaelewa kwamba mara tu baada ya Sabri Mama the Brand, yule mke mkubwa, Mungu kumpatia kicheko cha kumbarikia naye kumpatia mtoto, ikiwa ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu sana kumpatia mtoto mume wake, tukaona ni kama Queen Darleen pale ndo alianza kuzibwa mdomo, hakuweza tena kufurukuta, hakuweza tena kuongea. Sasa sielewi ni kitu gani kiliendelea, na sijui kama ni yeye ndo ameachika ama yeye ndo amemwacha mume wake, mimi sielewi, lakini amelithibitisha hilo kupitia kwenye Instagram page yake mara tu baada ya Zuchu kutoa wimbo, naye akaona kile kibao kinafaa, lakini anasema kwamba kimekuja katika wakati mbaya, yani tayari ameshavua jezi. Sasa hapo kwenye kuvua jezi watu ndo wakajiuliza, hii kuvua jezi ni kivipi? Unataka kutuambia kwamba tayari umeshaachana na Isihaka ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Tunafahamu Isihaka pamoja na Darleen walifunga ndoa mwaka 2019 miezi ya mwishoni mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo kama ni kweli wameachana, basi wamedumu kwenye ndoa ndani ya mwaka mmoja na miezi yake, ambapo Queen Darleen aliweza kumpatia mtoto Isihaka, anaenda kwa jina la Balkis, na yule mtoto sasa hivi ana miezi 8 tayari wameshaachana, yani baba na mama hawapo tena, na maana mtoto atakuwa sasa ana bezi kwenye malezi ya upande mmoja, aidha mama au labda mtoto Darleen amemwacha mtoto kwa baba yake, me I don't know, lakini baba yake siku za hivi karibuni alipata kumposti yule Balkis akiwa na umri wa miaka, I mean, akiwa amefikisha miezi 8, alisema miezi 8 sasa. Sasa sijajua huyu Darleen pamoja na Isihaka wameachana muda gani, lakini inaonekana ni jambo ambalo si la muda mrefu sana na kipindi hiki hiki. Sasa wimbo wa Zuchu bana ambao ameuachia siku ya jana unaenda kwa jina la Nyumba Ndogo. Umo ndani umebeba ujumbe wa kuhusiana zile nyumba mbili, nyumba ndogo na nyumba kubwa, ama mke mkubwa na mke mdogo. Unafahamu huwa kuna vita kubwa iliyopo kati ya watu hao, na huyu Darleen alishawahi kuingia humo ndani, an experience ya haya mambo. Zuchu alikuwa anajaribu kuelezea namna ambavyo yule mwanaume alikuwa akienda kwake akimhadisia mambo ambayo mke yule mkubwa anayo, kimaanisha kwamba hajui kupika na mambo mengine kama hayo. Na anajaribu kusema kwamba hana ubaya wowote. Yani ukimchukia yeye anaonekana kama unamuonea bure, ila shida anayo yeye yule mke mkubwa. Sasa Darleen ameposti kwa kipande kidogo tu cha Nyumba Ndogo, wimbo wa Zuchu ambao ameuachia siku ya jana, ambapo kwa sasa una siku moja tangu wauachie, na nimetoka kucheki kule YouTube una viewers kama 300,000 na hivi. Uko na speed hiyo hapo ni audio. Bana. Sasa alichokifanya hii ni kwa namna ya kupromote huo wimbo, lakini kwa upande mwingine ni kama umemgusa kwa upande wake, japokuwa tayari ameshatoka kule kwenye ukewenza, sasa hivi yupo kama yupo single, yani tuseme I can say. Queen Darleen ameposti kwa kibao then akaandika nyie wachawi na waganga hamjambo. Hashtag nyingine akaandika nyumba ndogo, hashtag nyingine akaandika wanawasalimia. Akaendelea kusema da, sema hii nyimbo imenikuta tayari nimeshavua jezi. Akaendelea kusema nawaza sijui kama nyumba ndogo waliobaki wataitendea haki. Wacha tuone wakibwela nitavalia kama I mean wakibwela nitalivaa kama muhanga wa nyumba ndogo. Hashtag nyingine akaandika sio shida zangu. Akajaribu kusema kwamba tayari huo wimbo upo kwa bio, I mean upo kwa bio ya Zuchu. Unaona? Sasa hapa anajaribu kusema kwamba nyie wachawi na waganga mjambo, anajaribu kusema kwamba yani anajaribu kusema kwamba wale wachawi ambao walikuwa wakilitabiria penzi lake pamoja na Isihaka kuachana, kwamba anauliza wako na hali gani, kwamba ameridhika ama ni vipi. Then akaandika nyumba ndogo wanawasalimia. Akasema kwamba yani hii nyimbo light kama ingemkuta tayari yupo kule kwenye mahusiano, I mean ingemkuta bado yupo kwenye mahusiano na Isihaka kama mke mwenza.
Huu wimbo basi angeucheza kisawasawa, au angejua namna ya kuuvalia njuga ili mradi tu afikishe ujumbe kwa yule mke mkubwa, kwa sababu kitu ambacho amekisema hapa Zuchu ni kama yeye ndo mke mdogo anamtambia sasa yule mke mkubwa, na Darling naye kwenye ndoa yake alikuwa ni kama mke mdogo. Kwa anajaribu kusema kwamba tayari ameshavua jezi, light kama wimbo ungemkuta bado yupo kwenye jezi ya ukewenza, sijui angeuvalia njuga gani. Na anajaribu kusema kwamba sijui kama hizi nyumba ndogo zilizobaki wataweza kuutendea haki huu wimbo. Sasa comment ni nyingi sana, lakini ngoja nikupitishe kwenye post nyingine ambayo alipost Darling, alafu nitakuunganisha kwenye comment moja kwa moja. Nikiingia kwenye comment nisome zote kwa umoja wake. Darling picha nyingine aliyeposti akaandika, ilifika hatua tukaonyeshana mahali ambapo tutazikwa wote, lakini wapi? Anajaribu kusema kwamba yani ilifikia hatua kwenye mahusiano yake ama kwenye ndoa yake na Isaka, walishaonyeshana sehemu ambapo hapa basi tukifa ndipo tutakapozikwa wote, lakini haikusaidia kitu. Alikuwa ni kama anatwanga maji kwenye kinu, haikusaidia kitu, na hatimaye sasa hivi wameachana. Je, pale ambapo walisema atazikwa wote pako wapi? Sasa comment ni nyingi sana, ukiunganisha comment za hii post ya nyumba ndogo, lakini pia na ya hii anayosema kwamba hii nyimbo imemkuta tayari ameshavua jezi, na hii nyingine kuhusiana na kwamba tayari alishaonyeshana mahali ambapo atazikwa wote, lakini ni wapi? Lakini wapi? Yani haikusaidia kitu. Comment zinasomeka hivi. Kuna mmoja akacomment akasema, bora umeachika, ulizidi kumuumiza mke mkubwa, malipo ni hapa hapa duniani. Jezi hujaivua, umevuliwa dada. Sasa hivi so umerudi kwenye usimbe wako wa vipi? Isihaka Mtoro wa kwangu mimi vipi? Bana. Kuna mwingine akasema kwamba dada, kwani umeachika kuimba kupokezana. Mwingine akasema wala hujavua, hacha unafiki wewe, sema limekudodea. Mwingine akacomment akasema we naye kwani saizi kazi yako imebaki kuposti tu vijimbo vya watu, wewe uliacha kuimba au ndio kina Aristote wa pili? Huyu hapa anasema umevua jezi kivipi? Anajaribu kumdadisi aweze kusema kwamba hiyo jezi umeivua kivipi. Huyu hapa anasema tunajua unajifariji. Mwingine akacomment akasema nyimbo yako dadangu. Huyu hapa anasema ya kwenu hii wake wenza. Mwingine akacomment akasema umevuaje sasa na wewe? Huyu hapa akacomment akasema Queen, nyumba ndogo raha au sio raha? Huyu hapa akacomment akasema we dada, mimi nakupenda tu bure bure hadi naliaga nikiona posti zako. Mwingine akacomment akasema wewe unanivunja mbavu zangu. Mwingine akasema na uhakika anyway, ile ni tangazo. Huyu anasema ndio maana hukulala jana ukijua nyimbo zenu za wake wenza inaachiwa. Mwingine akacomment akasema mmetupiga bana, hii aina gani ya mziki? Anajaribu kumuuliza Darling kwamba huu ni wimbo gani ambao ameimba Zuchu. Huyu hapa akasema yani ulitaka Isihaka muache Sabra baki na wewe, lo ko sio kwa mashauzi yale. Mwingine akasema muache kuolewa olewa tu kipuuzi na wanaume wasiojielewa. Unaona akiwa anaoa akiwa haelewi. Anaoa akiwa haelewani na mkewe, wakipatana unakula taraka wewe. Wanaume akili zao anazijua Mungu pekee. Mwingine akacomment akasema kuvua jezi sio issue, unaweza ukaivaa hata kwa kuigeuza. Anyway, mwingine akacomment akasema kwamba unafikiri kila asemacho mwanaume kuhusu mkewe kina ukweli? Ulidanganywa ili uingie kingi, usijifariji. Angekuwa anavyokuambia, angekuwa anavyokuambia na mkuta kweli, shoga Sabra angeachwa, lakini kambakiza. Kwa nini? Sababu anampenda mke wake, wake wadogo, acheni kudanganywa. Huyu hapa anasema kwani umeachwa dadangu mzuri? Huyu hapa anasema sema umevuliwa dada, ila ndo hivyo tena, unaona aibu na zile mbwembwe zako. Sukari ya Isihaka Mtoro wa kwangu peke yangu, wa kwangu peke yangu, peke yako ya guso. Huyu hapa anasema tuliobaki tutaitendea haki damu kubwa, wala usijari. Mwingine akasema kwamba mpira umerudi kwa kipa, Sabra 10 Queen Darling 0. Mwingine akacomment akasema ndio upate funzo, mume ni wake, mume ni wa wake wanne, sio wako peke yako, na wala sie wa kujigamba naye, wanageuka ghafla kama vinyonga. Angalia sasa hadi aibu, ila pole, kila kitu ni mpango wa Mungu, na likuepuke pia lina heri nawe.
Anajaribu ku comment hivyo. Comment ni nyingi sana, kila mmoja akijaribu kuzungumza kwa upande wake. Huyu hapa anasema pamoja na kujigamba mume wako peke yako, lakini wapi? Ni pale ambapo sasa alivyoweka ile posti nyingine ya kwamba ilifikia hatua wakaonyeshana hadi mahali ambapo watazikwa wote, lakini wapi? Mwingine ka comment akasema pamoja na kujigamba mume wako peke yako, lakini wapi? Unakumbuka haya majigambo alikuwa anayafanya sana Queen Darleen kwenye mahojiano yake na hata kwenye posti zake. Kila Ijumaa alikuwa lazima atupie posti akiwa yeye na mume wake Isihaka Mtoro, na akijinadi kusema kwamba yule ni wa kwake peke yake. Mpaka watu wakawa wanamwambia Darleen, huyo si ulimkuta akiwa tayari na mke mkubwa, kwa nini unamtenda vibaya yule mwenzako? Na walimwambia kabisa kwamba malipo ni hapa hapa duniani, na ndio yamekuja kumtokea kweli sasa hivi. Bila shaka haya aliyoyaposti ndio ambayo yanaendana na yeye sasa hivi. Huenda ni kweli kabisa ameachana na Isihaka, kwa sababu unaona kabisa sasa hivi mke mkubwa yule Sabra ndio mtu ambaye anakula bata sana na mume wake. Wala hatuoni tena picha za pamoja kati ya Darleen pamoja na Isihaka, lakini tunawaona zaidi Isihaka pamoja na Sabra. Hata kule kwenye peji yake Isihaka anamposti sana Sabra kuliko Darleen. Kwa hiyo hii ni moja kwa moja hapa ni kwamba hakuna kitu kinachoendelea sasa hivi kati ya Darleen pamoja na Isihaka, na yeye amekuja kututhibitishia hapo, kwa maana ya kwamba yani alifanya kila njia, lakini ndo hivyo hakuna kitu ambacho kimesaidia. Huyu akacomment akasema uliamua hadi kufanya diet ili uwe kimodo, lakini wapi? Mwingine akasema, akacomment akasema ilifika wakati akienda jamani, anyway ngoja nisi. Huyo hapa anasema ukawa unavaa mashati yake lakini wapi? Sasa huu msemo ni watu wamekuwa kama wanautungia sentensi ya ile lakini wapi, kwa maana kwamba mtu alijitahidi kufanya kila jitihada, alijaribu kuonyesha mapenzi yote, lakini ndo hivyo haikuweza kutokea, hakuweza kupata matokeo yoyote yale. Hatimaye mpira umerudi kwa kipa, hatimaye Isihaka akaona kabisa hapana, alichokuwa anakifanya si sahihi. Na ndio maana hapa kuna wengine walikuwa wanasema jamani, wanaume inabidi ukae nao kwa akili, yani uwachunguze hasa hasa, kwa sababu mara nyingi sana wanakuwa wanakuhitaji wewe pindi ambapo wanakosa faraja kwa yule ambaye walikuwa naye, lakini baadaye watakapokuwa wamerudisha faraja ama atakapokuwa yuko vizuri na yule mwingine, hakika wewe atakuacha, kwa sababu wa kwanza ni wa kwanza tu, lazima tu atarudi kwa yule yule. Kwa hiyo ndo hivyo, Darleen anatuambia kwamba ameivua jezi. Je, ameivua ama amevuliwa? Utadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine kuhusiana na hili pia na nyingine nyingi nitaendelea kufikishia hapa. Cha kufanya wewe endelea kusubscribe, lakini pia usahau kulike na kushare. Sina la ziada, niko.